Nyamaza niongee. Nyamaza.
Usiku bwana. 7 hours.
Mimi nataka niongee mambo ya Natembeya. Na kwanza nataka nishukuru Gavana Natembeya kwa kuelimisha Waluhya. Hiyo kitu Natembeya anafanya Trans Nzoia, anajaribu kuelimisha Waluhya, kwa sababu hao viongozi wawili Wetangula na Mudavadi wamefanya sisi kama Waluhya hatuna mwelekeo. Hiyo ni 100%. Kama Mudavadi na Wetangula wangekuwa kwa usemi Western, wangevunja chama yao ili wakuja na chama moja na sisi wote tumwage kura mahali pamoja. Mimi nataka niambie Natembeya, endelea kufanya hiyo kazi, endelea kuelimisha Waluhya, kwa sababu sisi kama Waluhya tuko na numbers, lakini ikifika wasaa ya kura tunapiga madoadoa. Nataka niambie Natembeya, umeonekana kiongozi ambaye anakuja kesho kusaidia Waluhya.
Kwa sababu ya tumbo.
Wetangula amekuwa hapo mbele, Mudavadi amekuwa hapo mbele. Ni nini Mudavadi amesaidia Western Region? Amekuwa deputy president miezi 3. Ni nini amesaidia huko? Amekuwa waziri wa fedha. Ni nini amesaidia Western? Atuambie. Wetangula amekuwa kwa hiyo government mpaka akawa kuna wakati alikuwa amesimamia nyumba za nje, akakula embassy ya Kenya ikaisha.
Akatetea mpaka Kibaki, akatetea mpaka Kibaki.
Nyamaza. So mimi nataka niambie Natembeya, endelea kuelimisha Wakenya ama endelea kuelimisha Waluhya ili wajue viongozi ambao tumeweka wamewekwa mbele. Kama Mudavadi ni mtu amezoea kupewa. Wakati baba yake alikufa akachukuliwa akawekwa hapo mpaka leo hii. Mudavadi hajui kutafuta mali ni nini, hajui. Mudavadi hajui, alizaliwa akiwa na mali, alizaliwa kwa pesa. Mimi nataka niambie Natembeya, na mimi naungana na wewe Wetangula, it is the must atii ama aende nyumbani, kwa sababu kura zetu hazitakuwa kura za kufanya nayo biashara ati Papa Roma Karo Mere, Papa Roma. Wabukusu wajinga. Mimi narudia, nyinyi ni wapumbavu na nyinyi ni makehe. Saa hii mnahangaika Bungoma, hamuna mbele na nyuma, vibanda zimebomolewa. Ati mnataka, jana nilikuwa huko nakata gari, atienda waambie baba atusaidie. Baba asaidie matako yenu, baba asaidie mama yenu. Sasa ile Wetangula anaongea nani yui Natembeya anaongea, mnafanya mnasema Natembeya ni mjinga. Naambia Natembeya, endelea kuongea, endelea.
Ah, bana.
Huyu anaongea.
Endelea Okanga.
Naambia Natembeya, mimi kama Mluhya original tuko nyuma yako na hatutishwi, kwa sababu Wetangula na Mudavadi wamefanya biashara vya kutosha na kura za Waluhya. Ati ikifika 2027 wanaenda wanasema ati tuko na numbers, tuko na numbers, na sisi tunaendelea kuhangaika. Mwisho, hiyo sio siasa. Nataka kwanza nitume rambirambi zangu kwa ndugu yangu ambaye alipata ajali, ambaye alikuwa gay, shoga, anaitwa Brian Chira. Brian Chira, umefanya mambo yako hapa duniani, wakakukula nyuma. Sasa enda Sodoma na Gomora uchomwe, enda uchomwe na moto, kwa sababu wewe ulikuwa shoga. Hakuna mahali Mungu alisema mwanaume akulwe nyuma. Wewe ulikuwa unakulwa nyuma na dhambi zako ndio zimekuua. Kufa kufu, kufa fufu. Hata unafaa uchomwe Brian Chira, hiyo spirit iende, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuwa anakulwa nyuma. Na niliona mjinga mwingine hii Jacaranda analia ati Brian Chira alikuwa girlfriend wake. Matako ya mama yako kuleta spirit mbaya Jacaranda. Kama wewe ni shoga, kufa na wewe upate ajali. Kumpafu. Ako hapo Oria. Oria.
Oria. Oria. Niletee hapa huyo Oria.
Huyu ndio gay ya Jacaranda.
Wewe.
Bwana Achira kuja.
Wewe kuja hapa. Sisi kama Jacaranda hatuna gay.
Hatuna gay Jacaranda.
Na kama Oria ni gay utuambie. Oria hatuwezi uruhusu hiyo ujinga.
Atolewe Jacaranda.
Hata anaomboleza kwa media ati boyfriend wake amekufa. Kumbavu wewe.
Tumia shoga sio gay.
Alikuwa amepotea kana Jacaranda.
Shoga.
Alikuwa Mombasa, alikuwa
Hiyo ni shoga. Wewe Oria.
Oria.
Oria. Oria.
Kuja
Oria kuja bwana.
Kuja control magay.
Aje kuje.
Hiyo kitu ulifanya ni kitu mbaya.
Chukua na oda.
Songa nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo.
Shoga sio
Oria.
Wacha niongee.
Ngoja kwanza nikuelimishe kwanza.
Msitumie hiyo jina gay bana.
Usitumie jina gay, tumieni shoga. YouTube ndo wana control hii vitu.
Oria.
Ama
Mimi nataka nikushauri kama rafiki yangu. Siku ingine usiwahi sema kitu kama hiyo ulisema. Mwanaume mwenzako amekufa na wewe unakuja kwa media kulia machozi ati ni boyfriend wako ama ni girlfriend wako.
Alitumiwa.
Hiyo kitu imeonekana kuwa kama watu wa Jacaranda tunafanyanga tabia mbaya.
Matako kwa matako.
Ukitaka kujua hiyo kitu ni mbaya, enda usome comment section.
Na tunamfukuza Jacaranda leo.
Hata mimi sijui kusoma lakini napitia najua ni mbaya.
Wacha aombe msamaha.
Omba msamaha kwa Wakenya.
Omba msamaha.
Juu kwa sababu gani?
Sema ulikuwa umetumwa.
Ngoja. Kwa sababu gani?
Sema ulikuwa umelazimishwa useme
Hakuna msichana utakatia akupende.
Mimi nilimkataza jana.
For information. Omba msamaha.
Omba msamaha.
Sawa.
Eh? Nikuje
Wacha niongee.
Wewe, shut the fuck up.
Acha ujinga bwana.
Unataka kulala matako hapa.
Tuendelee Nuru.
Unaita mtu anaongea bwana. Who are you?
Sawa. Oh, okay.
Yes.
Asanteni sana wa Kenya. No, asante sana Nuru. Wacha nikuambie Nuru ya kwamba mimi kama Oria, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Na hiyo video yenye inaonekana saa hii, mimi sikujua eti inaweza kuwa kitu kubwa, unaona.
Ama wewe ni
Mimi niliambiwa Mimi
Wewe alitumiwa. Uliambiwa, sema uliambiwa. Sema ulikuwa unaambiwa useme.
Mimi niliambiwa tu eti piga hii kipindi So mimi sikujua.
Sasa wewe Sasa kutoka leo sisi kama watu wa Jacaranda hakuna mtu wetu mwenye akuliwa matako. So leo hii tunakufukuza Jacaranda.
Oria, toka Jacaranda.
Aende bwana.
Enda Jacaranda.
Enda bwana. Enda.
Enda.
Enda. Alikuwa anataka alipwe. Hakuna pesa anapewa.